Hicho box shike vizuri, usije ukaangusha pini.
Ipo.
Sasa kawaida ya kipimo chochote kile inaanza kureact kwa muda wa sekunde kuanzia 5 kama utafuatilia.
Ndio.
Inaanza kureact. Ukiona umepima HIV ikachukua dakika nzima imeisha, bado haijachora positive, basi kuwa na mashaka na mtu anakuambia kuwa wewe ni positive, lakini inaweza ikaja tena kuchora baada.
Ndio.
Sawa. Kwa mfano leo ni siku ya kwanza ya kupima, utaangalia hichi nitakiposti kwenye TikTok, utaona jinsi kilivyo na kinavyojikusanya. Sasa hapa tukiwekeza nguvu kwenye HIV tutaonekana waongo, hatutapata jibu. Leo tutapata negative, kesho baada ya wiki tutapata positive. Hii ni kubadilisha sa mtazamo kwenda kwenye vitu viwili.
Ndio, sawa.
Cha kwanza, binafsi kwako lazima upeane, yani utengane na vyakula vya mafuta. Yani haina Swahili wanakata simu hawezi kujua huyu mtu ana mazungumzo. Hiyo haina ujanja.
Ndio.
Kwa mtazamo wangu, lakini.
Ni kweli.
Lakini kitu kingine, tutengeneze dawa ya itoendana na grupu hili au taratibu hii.
Ndio.
Ndio tutadumu na neno negative. Lakini nje hapo unajua tumepata negative, baada ya muda kupima positive.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima uepuke, na lazima kama inawezekana ukitaka KUISHI BILA kabisa kabisa na mstari mmoja miwili, ukiamka asubuhi ile hata kupiga mswaki bado, meza punje moja ya kitunguu saumu kile cha Kichina kile, hata ukicheki very road hawataona.
Ndio.
Saa 12, sizidi saa 12. Saa 12 unameza kile kimoja, unashushia na maji.
Kabla ya kula chochote.
Kabla ya chochote, kabla hujapiga mswaki, acha kula, hujapiga hata